Nikuwe boy, maybe niende nikuwe flower boy ama niende nipige makofi. Lakini mtu ananiambia kwamba mwanituma bunge kwa sababu ya vipenge fulani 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 fulani.
Fulani.
Kama maybe wacha niseme kitu ya kwanza, kama kwa sasa for example vile umesema hii issue yenyu ya media. Nimetembea na vijana wengi sana katika Buhayo Mashariki. Kijana ana content creator, ana content lakini
Kwanza acha hiyo ya media by the way, umetupilia sana mbali.
yes.
Mimi natoka Khasoko Ward, but MCA Khasoko Ward tumemwandikia barua mara mingi sana, ashughuliki.
Yes.
Wakati mwingi wanashughulia about sports, unaona December wanaunda hizo clubs, wanatoa vikombe. Tunawaambia vijana wetu wana content na content inalisha vijana huku nje. Tafuta kamera hata peke yake upe vijana wa Khasoko Ward waitumie, lakini haiwezekani. Sijui kwa Buhayo East kuna MCA yoyote mwenye amejitokeza akanunulia vijana hata kamera wajitegemee wenyewe kwa kushoot hizo video waende viral, ama imekuwaje huko?
Asante sana. Nitaongelea vitu ambayo ni social media content creator ni kitu moja.
Yes.
Kuna mgao wa kifedha katika county na katika national government ambayo inaitwa Youth Sports, Ministry of Sports and Culture. Watu wengi sana hawajui maana hiyo mgao wa kifedha, na pesa inapokuja, pesa ya miradi ambayo inasema kwamba youth and sports, for example kama sisi Buhayo Mashariki tunapewa like 500,000.
Yes.
500,000 haijamaanisha ama serikali haijatoa masharti ya kwamba lazima ikuwe katika mpira ya kandanda peke yake. Manake kuna wale wanariadhi na watu wa kukimbia mbio, kuna ule mtu ambaye Mungu amembariki kazi yake ni kukula ugali peke yake. Kuna ule mtu ambaye maybe Mungu amembariki nini?
Yeah.
Mungu amembariki kazi yake ni kuchekesha watu.
Ndio.
Kuna ule mtu ambaye Mungu amembariki kufanya gani? Kazi yake maybe ni kuendesha baiskeli, cycling. So mimi moja lapo ambayo mimi nataka kusema kwamba kibinafsi mimi Buhayo Mashariki watu wamesahau issue ya social media content creator.
Meaning hakuna mbunge yeyote mwenye amejitokeza.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
Na wewe vile unapita mwaka 2027 kuna uwezekano ukafanya ama pia utafika huko unyamaze?
Yes. Wacha niseme ya kwamba hii kitu ambayo nimekuwa katika mimi binafsi na fedha yangu kidogo ambayo niko nayo, ile ambayo Mungu amenibariki nayo, nimesema kwamba kijana ni sisi wenyewe vijana twainuana. Mimi nimejua changamoto ya kijana mwenzangu, nimejua shida ya kijana mwenzangu. Kijana mwenzangu si kwa sababu kuja umpe shilingi 100 umpe shilingi 200, hayamsaidii, ila muonyeshe mahali pa kutoa hizi fedha.
Ndio.
Nitakuja kwamba nikuja nikutana na social media content creator niwaulize mwataka nini? Wataambia okay, mheshimiwa, sisi tunataka kamera ama tunataka broadcast.
Ndio.
Niwaambia broadcast yenyu, hii broadcast yenyu ya cover entire Buhayo Mashariki, wataniambia yeah, mheshimiwa, ya cover Buhayo Mashariki mzima. Upata kwamba tukiwa support na kamera tatu nne, wenyewe wataanza kujilisha, kama hizi matanga wataenda kucover, watapata 7,000 zao, kwenda kama maharusi, kwenda kama graduation za watoto, kwenda kama nini, unaona, kama hizi sherehe ndogo ndogo.
Weddings. By the Yes. Yes.
Hiyo ndo na create job opportunities katika jamii.
Yeah.
So mimi kibinafsi nasema kwamba mnamo mwaka 27 mtakaponipa ile wadhifa, kuna mgao wa kifedha ambayo inakuja sports and culture. Wacha kila department ama kila mgawa, kila kitengo katika hiyo mkataba ama katika hiyo kitengo ipate at least fedha kidogo kidogo. Kama ni social creator wapate fedha yao, kama ni mambo ya sports wapate pesa yao, kama ni mambo ya mpira, mambo ya wanariadha, kama ni wale ni wa kukimbiza baiskeli, kama ni wale wa kutumbuiza watu vichekesho, unaona, wacha kila mtu apate fedha yake, so that kila mtu aridhike ya kwamba pesa ambazo zinatoka kwa national government za kuja katika ugatuzi wa Busia umefikia wananchi na kila mwananchi amepata. Think umenisikiza?
Ndio.
Asante.
Then hapo still ningali tuko kwa content creators. Waheshimiwa, mara kwa mara vijana wamekuwa wakiulizia kwamba kuna wakati hawa vijana wana talents, wanaweza kuimbia hata wewe wimbo. Kwa nini uende uchukue mtu wa jimbo lingine umlete akuimbia hapa wimbo, ili hali wewe uko hapa na kijana ana talanta hiyo yenye anaweza kuimbia wimbo?
Mimi kibinafsi najivunia kwamba ule mtu ameniimbia wimbo wangu wa siasa ni mtoto kutoka katika gatuzi la Busia, kijana ambaye nimempenda, kijana ambaye nimemwenzi, na bado vijana wale ambao wameamka chini kuimba nyimbo za siasa, kuimba nyimbo za habari njema kwa jamii, wengi wao tumekutana na wengi wao, na bado nawaambia kwamba utakapofika, mimi ni mtoto wa nyumbani, Na siwezi ita mtu kutoka Trans Nzoia kuja niimbie mimi.
Yeah. Ndio.
Siwezi ita mtu kutoka katika jimbo la Kakamega kuja niimbie mimi.
Ndio.
Ule mtoto ambaye tumezaliwa naye Busia County, hao ndio watoto ambao tuna. Ule wimbo wangu wa kwanza wa campaign, ule ni kijana ambaye anaitwa Oda Bando, anatoka all the way from Funyula. Ni kijana ambaye ni rafiki yangu, Amos.
Yes.
Amos kuniimbia wimbo, si hata kwamba nimefunga chapter ya watu kuniimbia mimi campaign. Manake kuna ule mtu atakujitokeza tu, baba nimefeel, ama ndugu yangu nimefeel tu ya kwamba nikuimbia wimbo kwa sababu ya kazi ambayo unafanya. So mimi social media ama social creators ama content creator, mimi nitawatafuta kibinafsi.
Yes.
Ni kwa sababu niko na shughuli moja mbili ya kiafya, lakini kimaliza nitarudi.
Okay.
Na nitakaporudi December inshallah tutakutana, tutasemezana moja mbili tatu na tutajua kitu ambacho tunafanya.
Hapo hao ndugu zangu natumai wamesikia vizuri.
I think wamesikia, tutatafutana December na tutaendelea. Agenda namba 3 ambayo ninaongelea kwa agenda yangu ni scholarship program.
Okay.
Kwa sasa kuna wale watoto ambao nimesaidia Buhaya Mashariki na hata nje ya Buhaya Mashariki kuenroll kwa mambo ya education, secondary school, wale vocation training college, wale universities.
Ndio.
Tuna wale marafiki ambao tunaweza watafutia sponsorship wa support jamii yetu. Si hata kwamba ni kitu ya kwanza ambayo nakuja kujaribu, ni kitu ambayo ninafanya na nitaendelea kufanya. Kuna matunda mengi ambayo kwa Buhaya Mashariki mzima nimesaidia watoto kadhaa. Sifanyi kazi ama sijapelekwa bunge ya kwamba lazima nitoe sponsorship, lakini kwa uwezo wangu najaribu. Alafu ukienda health facility upgrade, shida zetu ziko katika vifaa za matibabu na ni vitu ambavyo zinatendeka sana. Ukienda ukiangalia Madibo, yani ukienda pale Madibo ndio walituletea container ya health center, hakuna kitu ambayo inafanya. Is a waste of the government resources. Pesa ya mgao ya kifedha ya serikali waliharibia pale. Ukikuja hayo hayo, juzi nimekuwa pale, matibabu si mazuri sana. Manake unajua kuna wards zimetengenezwa pale lakini hazijaanza kufanya kazi. Hakuna equipment ambazo zimekuja. Ukienda katika pale dispensary ama makafani ya ugonjwa pale Madende, hilo ni hospitali kubwa, hilo hospitali imejengwa, ward hazijamalizika, yani mijengo zingine hazijamalizika, lakini ward zingine ziko pale lakini hazifanyi kazi. Lakini natumai ya kwamba mtakaponituma pale hizi hospitali, ukienda kama Mundembo nitashughulikia, tuone haya madawa ambayo watu wananunua madukani chemist, tuone njia gani ambayo madawa zinaweza patikana. Tunaenda kule county tunapiga kelele, manake ni haki yenyu wananchi kupata matibabu mema, kupata matibabu mema, kupata dawa ile ambayo inafaa na kwa bure. Manake unajua serikali yatoa pesa kwa izara ya kutengeneza ama katika wizara ya kiafya kwa minajili ya kutengeneza madawa. Haijatengeneza madawa kwa sababu madawa zingine ziuziwe kwa hospitali ama makafana yale ya kibinafsi. Ni lazima madawa zikuje katika hospitali za kiserikali. Mwananchi wa kawaida, mwananchi ambaye mama yake alikufa kitambo hana mbele wala nyuma, mwananchi ambaye bwana yake alikufa hana mbele wala nyuma, ama bibi yake alikufa hana mbele wala nyuma, ule mwananchi ambayo hana maisha hafaidike na matibabu mema.
Yes.
I think umenisikiza.
Nimekusikiza.
Nikiendelea na katika hoja nyingine, niko na manifesto kadhaa ambayo nitaenda kwa haraka haraka. Manifesto nyingine ni gender based violence. Gender based violence inaitwa GBV. Hii ni kitu ambayo hata kwa kazi ambayo nafanya sasa hii, I'm trying to advocate it. I'm trying to implement it. I'm trying to fight for it. Najaribu njia gani ambayo dada zangu ama ndugu zangu ambao wananyanyaswa kimapenzi, yani sexual harassment, yani kimisingi unapata kwamba mtoto amefanyiwa defilement, amenajisiwa, mtoto maybe amefanyiwa vitu zenye hazifai.
Yeah. Yeah, mara kwa mara vitu kama hizo zilikuwa zinatendeka by the way.
Yes.
Utakuwa unashughulikia hilo swala.
Yes.
Yeah, okay.
Manake unajua kwa sasa hivi mimi mwenyewe nimepigania, mimi wacha niseme mimi ni jeshi ambayo ninapigania haki za wanadada ama haki za ni watoto wetu wadogo. Manake unajua si mzuri kudefy mtoto and then tu kuacha hivyo. Manake kuna sheria, hata kama wewe ni mwananchi mzalendo, lakini wakati ambaye inafika pale unakosea mtoto msichana, kuna sheria. Ndio manake nakuja pale gender based violence. Hata licha hiyo, kwa hiyo gender based violence unapata kwamba mzee amempiga mama ama mzee amemshutumu mama kwa njia ambayo si ya haki. Unapata kwamba mama wengine wapigwa katika manyumba zao, unapata kwamba wadada wengine ambao wameingia katika ndoa wapigwa, waumizwa, wakatakatwa. Hiyo ni gender based violence ile ambayo hatuwezi kubali. Kama mimi kiongozi ambaye nitakuwa pale, siwezi kubali wananchi wangu waendelee kupitia maisha magumu kama hayo. Maanake hapa kila mtu katika hii nchi ameishi katika minajili ama sheria za taifa hili la Kenya. Nikimalizia haraka haraka kwa sababu ya muda, inaitwa public participation and participation. Public participation, mimi nimeambia watu mkinituma katika bunge, mmenituma bunge kwenda kuwakilisha, hamjanituma mimi bunge kwenda kuwaletea vitu zenye hamna. Unanipata?
Ndio.
Mimi kwenda kuwakilisha nyinyi, maana yake inamaanisha nini? Nitakuja nitakutana na sekta ya bodaboda, nitakuja nitakutana na sekta ya mama mboga, nitakuja nitakutana na sekta ya wanabiashara, nitakuja kukutana na sekta ya vijana ambao hawana kazi. Waniambie, mheshimiwa, sisi kama wanabodaboda tuna mapendekezo haya, wewe kama kiongozi waonelea vipi? Yani public participation inamaanisha kwamba kila mradi ambayo maybe serikali italeta, county government, serikali ya gatuzi ya Busia italeta katika wadi yangu, lazima mwananchi wa kawaida ahusishwe inapofaa, aridhike na maelekezo ama aridhike na vile mapendekezo ya serikali inafaa. Yani sisi wenyewe wakazi wa Buhaya Mashariki ni sisi ndio tunaamua kitu gani ambacho tunafaa. Kama mnataka maji safi, mniambie maji safi. Kama mnataka maybe mnataka shule mzuri, mniambie shule mheshimiwa. Kama mnataka barabara mzuri, mniambie barabara mzuri mheshimiwa. That is a public participation. I think mmenielewa.
Nakuelewa.
Yani mkinituma katika bunge, si hata kwamba nimeenda kuwakili, yani mimi nimeenda kujiwakilisha mimi. Mimi nimeenda kuwakilisha nyinyi. Nyinyi mnaponituma ndio mimi napeleka jibu. Kuna community policy. Community policy inazunguka ama yatekeleza maswala ya usalama katika jamii. Kwa sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika jamii, wizi wa mifugo.
Ndio, of course.
Ukikuja kama katika mambo unasema kwamba watoto wetu hawaendi shule kwa sababu ya madawa za kulevya, vituo za pombe. Mimi kitu ya kwanza naweza sema kwamba community policy ni lazima tuzingatie. Manake sasa hivi huwezi niambia kama Buhaya Mashariki, sisi Buhaya Mashariki tuko na police station moja na police station yetu ni Mungasi. Ule mtu amepata shida hayo ama kule Madibo kule chini ambayo ni mgao wa Bumula na Bungo na Busia, kufikisha hiyo ripoti kule ni ngumu.
Hayo.
Mimi nakumbuka katika community policy nilikuwa nimeongea na rafiki yangu ambaye ni kiongozi wa usalama hapa mkoa wa Magharibi, anaitwa Isa Muhammad, ambaye ni regional commander, rafiki yangu, kipenzi yangu. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, maanake amekuja katika huu mkoa na mabadiliko yameonekana. Mimi nimemwambia juzi mheshimiwa, nimemwambia juzi ndugu yangu Isa, Buhayo East tunahitaji tu police station moja tuongezwe, either tuongeze pale Biofu ama kama mnaona Biofu ni ngumu, mtuongeze pale Madibo, ambayo ni usalama utakava. Ule mtu mwenye ako na shida maybe Biofu anaweza kuja Madibo, na ule mtu mwenye ako na shida Luana anaweza enda Mungasi.
Mungati.
So ni vitu zingine ambayo tunasema kwamba lazima serikali ya national government in security department itusaidie hapo, na tutazidi pia kuongea.
Hapo.
And then issue ya working security light. Kwa sasa ndugu yangu, siwezi kudanganya, zile taa zenye Mheshimiwa Ojaamong alileta na Mheshimiwa Laban akiwa katika mwakilishi wadi, ukienda katika hizi masoko pale kama pale Madibo, ukikuja pale Msalabani, ukienda pale Fatana, hizo taa haziwaki. Kwa sababu gani? Taa wakati ambayo zinaharibika, no maintenance. Maintenance maybe watu wengine wakula pesa za maintenance za hizo taa katika kaunti, lakini tutakapenda kule tutapigania. Alafu issue ya substance abuse prevention, hiyo kitu ambayo nina mashirika mengi sana ama nina marafiki wengi sana ambayo ndugu yangu nimejaribu kuongea nao na wako tayari kukuja kuongea na vijana wetu wa Buhaya Mashariki, wawaeleze uzuri wa dawa za kulevya na ubaya wa dawa za kulevya, wawaambie dawa za kulevya unapotumia zitakupeleka wapi na dawa za kulevya unapoziacha zitakutengeneza maisha gani.
Yeah.
Tengo, umenielewa ndugu yangu? And then unapoangalia,
Mheshimiwa, acha nikujibu hapo upande wa madawa za kulevya.
yes.
Kulingana na vijana, kazi haipo Kenya, that's why wanatumia madawa za kulevya. Let me nikwambie hivyo.
Asante sana ndugu yangu. Mimi wacha
Ikiwa mtawapea kazi, watakosa muda wa kutumia madawa za kulevya, unaona?
Mimi nataka nikwambia kwamba ndugu yangu, mwakilishi wadi ama mbunge, acha niseme kwamba mbunge ndiye anaweza tafutia watu kazi, lakini mwakilishi wadi haizi tafutia mwananchi kazi. Maanake unajua sheria zapitishwa bunge kuu, si bunge la ugatuzi hapo. Job opportunities zatengelezwa wapi? Katika Nairobi, katika bunge kuu la Nairobi. Sio unapata kwamba vitu zingine sisi wenyewe twashutumu viongozi hapa ya kwamba ni mwakilishi wadi, lakini mimi nataka nikwambie kitu moja ya kwamba vijana wetu watumika katika siasa. Kijana anaambia okay, nisaidie mimi nikikuwa MCA na kutengeleza na kutafutia kazi. Kisha huyu MCA akishapita hakuna kazi ambayo anakutafutia, unless maybe akutafutie kwa private ama private companies, eh?
Yeah.
Ama cooperative zile zenye anajuana nazo marafiki, maybe kama jijini Nairobi nikutafutie kazi, nikwambie ndugu yangu kuja uko hapa ICT manager, kuja kukua hapa kama maybe engineer wa kitu fulani, kitu kama hiyo. Lakini kusema kwamba county government kutengeneza kazi ni ngumu. I think kuna swali moja ambayo umeniuliza ya kwamba wamama wajane na watoto mayatima na wale wasiojiweza. Kuna kitu ambayo inaitwa social welfare programs.
Yeah.
Social welfare programs, eh? Social welfare programs ni ile ambayo mgao wa kifedha unakuja kutoka county government, pia unatafuta marafiki wako kama kiongozi, unakuja kuchangia, and then unaweza anzisha miradi. Unaweza ambia wamama wajane mfungue chama, maybe mnunue kitu fulani, mwekeze mahali, hiyo pesa inapokuja kwa kikombe, hiyo pesa mtagawana. Watoto mayatima, kazi yao watoto mayatima, unaposaidia mama mjane, ushasaidia mtoto yatima. Maybe acha niseme disable ni wale ambao wako na ulemavu. Kuna ule kiwete, kuna ule mtu mwenye macho yake ilipotea, kuna ule mtu ambayo maybe hana mikono, haizi lima. But mbinu gani ambayo sisi kama county tutapitiza ama sisi kama gatuzi la Busia tutapitiza hoja ile ya kwamba tukuwe na special fund ya hawa watu ambao ni watu walemavu? Pengo, umenielewa? Alafu kitu ya mwisho, promotion of local business and markets.
Yeah.
Na kitu ya mwisho kabisa itakuwa community center support. Ndio niseme kwamba promotion of local business and markets. Kwa sasa MCA mwenye yako anajaribu, lakini mimi kibinafsi ningesema kwamba kwa sasa vile mbunge ameleta soko pale na pale Mungatsi, ya kwamba vyakula fulani, vyakula gani ambavyo tutapeleka pale watu wasipokwenda shambani kulima, tuelekeze wananchi wafanye maybe upanzi, kama ni mboga, kama ni viazi, kama ni vitu kadha kadha, tuone ni njia gani wapo ambayo nini ambayo mtu ataenda pale kupeleka pale sokoni. Na hizi mambo ya community centers ni ile kwamba tujaribu njia gani ambayo tunaweza saidia jamii yetu ikainuka kimasomo, kiuchumi, unaona, kiafya, kiusalama, unaona vitu kama hizo. Na hizo vitu zote nishaongelea. Sasa mimi kibinafsi ninasema kwamba mnamo mwaka 27 mtakaponipea pale, mimi nitajaribu pasipo kuegemea ama kuegemea kabila fulani ama katika mkoa fulani, kusema kwamba hii ilikuwa hivi. I think umenielewa. Asanteni sana.
Then mheshimiwa, kuna swala ambalo linaendelea, vijana wengi ama familia zimekuwa zikifuatilia hadi pindi mnapopita kura, mkienda huko mnaanza kuangalia familia. Kama ni tajiri mtapeleka 50,000, kama familia ya umaskini utapeleka shilingi 3,000. Kwa nini ubaguzi kama huo ukwe?
Ndugu yangu, katika uongozi watu ni tofauti, na mimi kibinafsi mimi ni Muislamu.
Yeah.
Hakuna tajiri wala maskini, hakuna bingu ya maskini wala tajiri, lakini mmojawapo nitakwambia ya kwamba kutoa ni moyo wako.
Yeah.
Manake hakuna mgao wa kifedha wa mwakilishi wodi ambaye imegawa kwamba hii ni pesa ya matanga. Unanipata? Nikikuja nikulie na 5,000 shukuru, nikikuja nikulie na 2,000 shukuru. Lakini ile kitu ambayo nasema kwamba viongozi wetu, ningeomba kwamba tutoe ile tofauti ya kwamba huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Maanake huyo maskini ndiye anamka asubuhi mapema kuja kupigia kura, tajiri hawezi kupigia kura. So licha hapo, ndio maanake ninasema kwamba tusikize wananchi haswa na tuangalie maslahi ya mtoto maskini ama mtoto ule ambaye ama ule mama maskini. Kwa hivyo ndo ninaongea.
Yeah. Then swala lingine ambalo nimefuatilia, Kwa mtandao, mheshimiwa, vijana wanaokutazama saa hizi wengi wanasema kuwa kila mara huwa mnasema hivi na mkifika huko mnawasahau.
Mimi wacha nimalizie pale kabla hujamaliza, wacha nikatiza pale. Niseme kwamba mimi kibinafsi, mimi ni kijana, niko na miaka 27. Mtakaponipa hii nadhifa kwa mwakilishi wadi, si hata kwamba ninatamani ya kwamba nibakie pale.
Yeah.
Mimi nina maono, maybe nataka kuwa rais wa Kenya. Nataka mnipe miaka 5, muangalie kazi yangu, muangalie maongezo yangu, muangalie tabia zangu. Nitakapomridhisha mniongeze miaka ngapi? 5 tena. Unaona? Nikitoka pale niombe kiti ya ubunge, niombe kiti ya useneta, niombe kiti ya ugavana, kisha Mwenyezi Mungu akinijalia, kwani hapa hayo ama hapa Buhayo Mashariki hatuwezi toa kiongozi ambaye ni rais? Tunaweza toa.
Tunaweza.
So licha tunasema kwamba viongozi wengi ambao wameenda pale na wanaongea madharau ama wanaongea na kejeli fulani, na ule kiongozi ambaye ashaona mimi hii kitu nilikuwa natafuta na nilikuwa natafuta madaraka peke yake, sitafuti kitu kingine. Lakini kuna kitu ambayo sisi watu wengine tuangalie tuenda wapi, tuangalie tuenda wapi.
Sasa mheshimiwa, hapo nimekuelewa. Upande wa vijana umeeleza sawa, lakini nataka kitu moja ambacho utatufahamisha hapa kuwa ukisema hapa ndio utafanya na vijana wajue huu ni ukweli kuhusu huyu mbunge anakuja huyu. Unaona, vijana wengi wanalia hivi na hivi, lakini sasa inafaa wafahamishe kama umesikia jambo fulani kuhusu huyu. Unajua mara mingi tunasikia maneno ya watu, si unajua, naweza sikia kwa rafiki yangu kuhusu wewe na ukose kupata kura yangu, na nimesikia kwa huyu. Ni heri utuambie hapo ukweli, ni hivi na hivi, na mwenzako akikwambia kitu kuhusu mimi ni hivi na hivi, by the way, unaweza ambia ukweli.
Asante sana ndugu yangu. Mimi acha niseme ya kwamba wasionijua maybe ndo waniongelea maybe kwa ubaya, kwa uzuri. Na siasa ndugu yangu haina chuki wala hauna rafiki.
Ndio.
Lakini mimi wacha niseme ya kwamba mimi ni kijana ambaye ukiniuliza nimetoka wapi na nimeenda wapi nitakueleza. Maisha gani ambayo nimeishi, maisha gani ambayo ninatamani kuishi nitakueleza. Lakini ile ambayo vile umesema watu wengi waongea maneno na kuongea si shida ndugu yangu.
Ndio.
Siasa utapakwa matope, siasa utafanywa nini? Siasa utaambiwa wewe vile wewe ni mchawi, siasa utaambiwa wewe vile umeingia katika majini kuabudu majini ndio upate pesa. Siasa utaambiwa vitu mingi sana. Lakini nataka kwambia kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi namtambua Mwenyezi Mungu zaidi sana.
Ndio.
Maanake mahali pa nimetoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maanake yeye amenipa pumzi, yeye amenipa mali yenye niko nayo, yeye amenipa neema yenye ambayo natembea nayo. Mimi nataka nikwambie kitu moja kwamba binillah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, utakapofika mwaka 2027 usiangalie historia yangu, usiangalie wanaoniita majina, bila niangalia tabia zangu na mienendo zangu, ninaenda wapi.
Ndio.
Nataka umenielewa?
Nakusikia.
Alafu ukitaka kunijua mimi kibinafsi, usiulize mtu mwingine. Wanasemaga kwamba ukitaka kunijua mimi, njoo ukanijue mimi, ama uliza rafiki yangu. If you want to know me, ask a friend. If you want to know you, I will ask your friend. Or see whom I walk with. Angalia ule mwenye anatembea naye ni nani. So ni ile njia ambayo nataka nikwambie ni kitu moja. Maneno utaambiwa ndugu yangu.
Ndio.
Hata wewe hizi mambo ya media vile ulianza, si ulisikia maneno ya watu wengi sana.
Nilisikia mengi.
Lakini mimi kitu moja nimesema sitakufa roho. Manake uongozi watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anasema kwamba taja tu jina langu mahali popote, utakachokitaja mimi nitakufungulia heri. Na mimi najua kwamba Mwenyezi Mungu atanifungulia heri na wakati utafika. Na najua kwamba itakapofika tutaendelea pamoja. Lakini mimi vile nimemwambia, mimi namjua Mwenyezi Mungu yuko Jala Jalalu, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio Mungu mwenye naabudu. Vitu zingine yeye maybe masikia story za watu, toeni katika fikra zenyu, toeni katika ndoto zenyu, kujeni tusemezane pamoja, kujeni tuendelee pamoja. Shukran.
Thank you my guys. Huyu ni Hassan, nimekuwa naye by the way, na ametufahamisha by the way, huyu ni boy atatusaidia sisi vijana. Mi platform yangu iko chini, but vile nilituma request ni muinterview alikam. Still sasa atawasaidia nyinyi vijana. Kama ni content creator unaweza kaa muongee na sisi.
Still angali anasaidia wanafunzi. By the way, sijamuuliza swala la wanafunzi. Next time tutakuwa tunamuulizia. Still anasaidia wanafunzi kama wewe wenye ulishindwa kusoma, anaweza kusaidia. By the way, let me next time. Thank you.